Watu walikuwa wanaongojana hapa, wanapatia escort ndio watembee katika hii county. Lakini tangu serikali hii iingie, tumepata support kubwa sana. Mambo ya equipment ya formed up units tumepata, mambo ya mafuta kwa hizi equipment zetu tumepata support hii ya community engagement, wazee kukutana kwa kila ward, hiyo yote tumepata na tumeendeleza kuleta amani katika watu yetu. Kwa hivyo hata NPR hatukuwa nayo, lakini tumepata around 160. So mambo inaendelea katika Isiolo na katika hii jamii tuko na jamii wale wakubwa hapa. Kulikuwa na a lot of tension amongst the communities: Meru, Borana, Samburu, Turkana, Somali na wengine wao wengine. Kulikuwa na a lot of tension, lakini sasa hivi kuna utengamano ambayo inaendelea na tunaendelea tukitumia elders, wazee wa elders ambao wako hapa. Hao wazee ni wazee wa amani kabisa. Saa zingine wanatishwa na wakora, lakini wamesimama kidete kuhakikisha kwamba amani inadumu na wanalaani hata wale wakora ambao wanawasumbua. Kwa hivyo mimi naweza sema sisi tuko na bahati na nilikuwa nikisema hii ndio serikali itamaliza mambo ya banditry, na within the last one year peke yake hiyo mambo imekuwa. Sasa hivi ile kidogo tu inapenya, tunashughulikia. We are making arrests. Wakiiba tuna recover. Kwa hivyo mimi nataka tu kuripoti kwa waziri ya kwamba machiefs ngao wanafanya kazi pamoja na waheshimiwa wa bunge na MCAs, tunashirikiana pamoja. Kwa sababu ya tulibrief wewe mambo ya security katika Isiolo, sitataka kurudia, na hii mkutano ni wako. Mimi najua hao watu wanaongojea kuongea yale ambao wako nayo. Asanteni sana.
Asante sana CC. Bas, wakati tutakuja open forum tutaanzia na chiefs, assistant chiefs na
Tuko na sublocation 90. Nia ya hizi vitengo vya kiutawala ni kuhakikisha kwamba serikali inaleta huduma ya kitaifa karibu na nyinyi. Na kwa upande wa zile tengo ambazo mumeweza kupendekeza na zikawekwa katika gazeti rasmi na tukaweza kuzigazeti, tuko na sub-counties mbili ya Sericho na Oldonyiro. Tuko na division moja, pia tuko na location 4 na location ndogo ama eneo ndogo 4. Viongozi na maafisa wa serikali wenzangu, wakati mnapotoa pendekezo, tungependa kuhimiza ya kwamba mzingatie kwanza kabisa idadi ya watu, kwa sababu watu wakiwa wengi hatuwezi kupeana huduma iliyo bora. Pia tunataka kuzingatia kuhusisha wananchi. Hii ni takwa la katiba yetu, kwa kimombo tunasema public participation. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wakati mwito unatolewa uende upeane mapendekezo yako kuhusu vitengo vya utawala, ili tusiwe na mgogoro ama ili tusiende katika kotini kuweza kupinga vitengo ambavyo vinabuniwa. Na pia tuna, na hasa viongozi wetu wa CDF mko hapa, sana sana tunaangazia mambo ya infrastructure, kwa sababu hawa maafisa ambao wataweza kusimamia hizi vitengo ni lazima wakuwe na mazingira ya kupeana huduma, na pia wananchi waweze kupeana huduma kwa mazingira iliyo bora. Na pia ningependa kusisitiza ya kwamba jukumu letu kama kitawala ya utaifa, sisi ni kiungo kati ya wananchi na serikali, na pia ni jukumu letu kuratibu mambo ya serikali kuu, pamoja pia na kuwa daraja kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo tungependa kuhimiza ifuatavyo, hasa katika upande wa kiusalama na amani, tuko na vitengo ama tuko na daraja Kuanzia juu the National Security Council hadi pale mashinani kwa sublocation ambaye assistant chief yeye ndiye anasimamia kamati ambayo inaitwa Sublocational Peace and Security Committee. Kwa hivyo viongozi ambao mko hapa, tungependa kuhimiza ya kwamba tuweze kufanya kazi pamoja na hao maafisa yetu ili zile changamoto za kiusalama ama kimaendeleo ambazo zinawakumba ziweze kufika mahali zinatakana ama kutekelezwa. Jambo ambalo pia ni muhimu ambayo mwenzangu alisema nisisitize kwenu ni kwamba lazima tukue na multi-agency approach in resolving our security and peace issues. Pia nikielekea kumalizia ni kwamba kama mnavyojua ni jukumu letu kuratibu ajenda ya serikali, na hapa Isiolo mmefanya vyema kwa upande wa upandaji miti. Hadi sasa mmeweza kupanda miti takriban 71,144. Mjipigie makofi kwa sababu mlikuwa mmepewa target ya 62,000 na mmeweza kutekeleza. Mheshimiwa Rais na viongozi, ni jukumu letu kama idara ya usalama wa kindani na pia utawala wa kitaifa kuhakikisha kwamba tuko na sera na kanuni ambazo zitawezesha wenzetu kufanya jukumu lao hapa mashinani. Na hivi karibuni mliweza kuhusishwa katika ile sera ya Village Administration Elders ambapo mlipeana maoni, na hivi karibuni tutaweza kufanya validation ya hiyo sera. Pia kuna kanuni za sheria yetu ya National Government Coordination Act na pia kanuni zingine hasa katika mashirika ambayo sio ya kiserikali. Na pia katika hiki kikao, vile waziri amesema, tunatarajia kusikia mengi kutoka wenzangu, hasa maneno ya ustawi wenu kulingana na maneno ya training ama scheme of service na promotions. Nafikiri nitakoma hapo ili tuweze kusikia kutoka kwenu, lakini nihimize ya kwamba hakuna mtu atakuja kuwajengea Isiolo, basi ni jukumu la viongozi kushirikiana na maafisa wa serikali ili muendeleze ajenda ya maendeleo hapa, na hasa maafisa katika kitengo cha chiefs and assistant chiefs, deputy county commissioners, assistant county commissioners hawatoki hapa. Nyinyi mnafanya katika community yenu, mtilie maanani changamoto za community na serikali kuu iwasaidie ili mpeleke Isiolo mbele. Mungu awabariki. Asanteni.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye ni waziri wetu, Speaker of the County Assembly ya Isiolo, our Regional Commissioner, County Commissioner na